Fema Club na Fema Radio Show.
Mambo vipi msikilizaji wa Fema Radio Show? Mpango mzima ni huu hapa sasa hivi. Yes, nusu saa nyingine ya mimi pamoja na mwenzangu Rebecca Gyumi kuweza kukaa na kuzungumza na wewe. Na mpango ni ule ule ambao tulikuwa tunazungumza toka wiki iliyopita kuhusiana na Fema Club, lakini haswa kuhusiana na mkutano wa vijana wa mwaka wa Femina ambao umefanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Au vipi?
Yes, kufahamu tu hii ni kazi nyingine kutoka kwa Femina, lakini kikubwa zaidi katika mkutano wa mwaka wa club za Fema, tuseme ni dhima au message kubwa ya mkutano huu kwa mwaka huu ilikuwa ni swala zima la kujitolea. Wewe kama kijana unataka kujitolea, upaze sauti yako, useme na Fema, eh?
Volunteerism hiyo.
Exactly. Michael,
Kwa lugha aliyokuja na meli.
na si lazima kila neno liongee kwa Kiingereza chake, hata Kiswahili kinaeleweka bwana Michael, inakuwaje?
Kwani ugomvi?
Basi sawa, kwa leo tuna mambo mengi sana ambayo tumekuletea, lakini kuhusiana na mada hiyo ya kujitolea, tutakuwa tuna vijana umu ambao wametusaidia kufanya kazi, wamehoji watu ambao wana story lakini wana uelewa mkubwa kuhusiana na mada hii. Bila kusahau jarida la Fema la 31 linazungumza kuhusiana na mada hii kubwa ya kujitolea. Ukilipata utakuwa umetishaje?
Na pale mbele ya jarida la Fema unamkuta nani? Rebecca Gyumi tu hapo. Bwana, tuende tukamsikilize Budhaifu Idrisa, ni ripota wetu ambaye yeye amekaa na kuzungumza na vijana wengi kuhusiana na swala zima la kujitolea, kwamba je, wanafahamu nini uelewa wao kuhusu kujitolea na wanalichukuliaje swala zima la kujitolea. Budhaifu Idrisa, kazi kwako.
Fema Club. Fema Club. Fema Club. Sauti yako.
Fema Radio Show. Fema Radio Show.
Yap, hao ndo vijana ambao wametoa maoni yao kuhusiana na mada tunayozungumza leo, kujitolea, na nimshukuru sana ripota wetu. Kama vipi ametisha Michael?
Yeah, ripota ametisha sana. Sisi na wao wote tunatisha na kwa poa sana.
Umeona kazi yetu ni hii moja tu au vipi, kukupa mambo mazuri kutoka Fema Radio Show.
Mpango ni
Yap, muda huu basi tuende tukamsikiliza Jipange, na hapa tunakutana na ripota wetu Charles Tupa ambaye yeye basi naye anakuja kutisha kwa namna yake. Twende tumpe nafasi basi tumsikilize.
Fema Club. Fema Club. Sauti yako. Jipange na Fema Club. Jipange na Fema Club. Jipange na Fema Club. Fema Club. Sauti yako.
Huyo alikuwa ni Charles Tupa, ripota wetu, na umemsikia mwenyewe akizungumza kuhusiana na ushahidi au ushuhuda uliokuwepo kwenye swala zima la kujitolea. Nadhani siku inavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda tunazidi kupata mengi sana. Baada ya kusikiliza Jipange, tunaenda kusikiliza jembe letu la leo, ambayo ripota wetu Samira anakwenda kuzungumza na jembe letu la leo. Jembe letu la leo nataka kulijua ni nani? Msikilize hapa hapa, wakati huo Samira naye akifanya yake. Bado unaitegea sikio Fema Radio Show. Ya, na bado tunazungumzia Fema Club, na dhima ambayo tunaizungumzia leo ni swala zima la kujitolea. Yes, ilizungumza sana kwenye mkutano wa mwaka wa vijana, lakini hata hivyo sisi tunakupa yale yaliyojiri kwenye huu mkutano wa mwaka wa vijana wa Femina mwaka 2014. Samira.
Fema Club. Fema Club. Sauti yako. Jembe la Fema Club. Jembe la Fema Club.
Jembe la Fema Club. Jembe la Fema Club. Fema Club. Fema Club. Sauti yako.
Kazi nzuri sana Samira kumhoji jembe letu la club ambao leo amekuwa kwenye Fema Radio Show. Lakini kama kawaida, baada ya kupata nondo kutoka kwa jembe letu, tunaenda kuburudika. Fema Radio Show ni elimu pamoja na burudani. Hawa hapa Kigoma All Stars wanatuambia simama, simama kwa ajili ya jamii yako, simama kwa ajili ya Tanzania, jitolee.
Fema Club na Fema Radio Show.
Fema Radio Show.
Simama wote wakina mama, simama wakina baba, na tusimame wote vijana, kwa pamoja wote simama.
Tazama ramani utaiona nchi nzuri yenye mito na milima, mabonde ya nafaka. Kama maziwa tunayo, bahari tunayo, vitu vyote tunavyo vya kupendeza macho.
Faraja taifa langu lenye uhuru wake wenye amani, Tanzania jamani, tunavyo hapa nyumbani.
Yote ni ya Nyerere baba, Kambarage amedumisha amani na upendo. Oh, taifa tunajivunia baba, utu wetu, uadilifu na uzalendo.
Uwe mtoto uwe mkubwa, letu liwe ni moja, inabidi tupendane tuwe pamoja.
Uhuru ulipopatikana, baba wa taifa aliposimama, Tanganyika na Zanzibar umoja, ndipo ulipopatikana.
Naiona nuru yenye upendo mwingi nikitazama katikati ya mboni zangu. E Mola linde niishi miaka mingi, tunze na mama na uitunze na nchi yangu, na uambie mimi japo masikini, uambie mimi
Kuwa Tanzania, kila kitu tunacho Tanzania, amani, vivutio pia,
Tukatembele, twenze Ngorongoro tukatembele, Zanzibar kwa Beri Black twende, Mwanza kwenye miamba ya mawe twende.
Nikihesabu siwezi maliza, uzuri wako umepitiliza. Ona mamba, ona karafuu, ona twiga, Tanzania unapendeza.
Sijutii kuzaliwa hapa, amani na upendo vyote vipo hapa. Rushwa tukutaki hapa, unafanya masikini tunatapatapa.
Bwawa Milambo Kinjekitile, katikati kuna Nyerere. Sawa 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 sawa. Simama wote wakina mama, simama wakina baba, simama wote vijana, pamoja wote simama.
Mwambie mimi japo masikini, mwambie mimi naipenda sana, mwambie mimi ajapo sina mbele wala nyuma, mwambie mimi naipenda sana.
Ya, tuko kwenye Sema na Fema, na kama ulivyomsikia Rebecca alivyozungumza toka awali ni kwamba pata toleo la sasa hivi la jarida la Fema na utaweza kujua mengi sana kuhusiana na swala zima la kujitolea mule ndani. Kuna picha kubwa sana ya Rebecca yupo pale mbele, lakini pia utafahamu mengi sana. Lakini pia kama unataka kuwasiliana na sisi zipo njia nyingi mno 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 mno. Kwanza unaweza ukacheki kwenye Facebook ambapo ni facebook.com/Femina Hip, alafu baada ya pale unatulike, alafu unaweza ukatuambia chochote kile ambacho unataka kutuambia. Lakini pia kuna Twitter, yes, @Femina Hip, unatufollow au unatufuata, alafu baada ya hapo unakuwa unatuambia au sisi tunakuwa tunashare na wewe mambo mengi sana kuhusiana na sisi. Unapata updates au unapata mwendelezo au unapata mambo mengi sana kuhusiana na Femina. Lakini pia kama yote hayatoshe, bado una nafasi ya kutumia ujumbe mfupi wa maneno. Unatuma kwenda namba 15665. Kumbuka tu kwanza na neno redio, ukaacha nafasi, kisha unaandika ujumbe wako na jina lako bila kusahau sehemu uliopo, kisha unatuma kwenda namba 15665. Kuna message nyingi sana ambazo zimeingia, lakini kutokana na muda ambao unatupa mkono tujaribu kusoma chache sana ambazo zimetujia. Huyu hapa anasema Kigonsera Sekondari wapo juu, wa kazi zaidi tupate mabalozi bora wa kuwakilisha vyema jamii zao. Anaitwa Digitali Peso Steven Piga Maya kutoka pande za Shy Town, hii ni Shinyanga, haina noma. Mwingine anasema dada, atakuwa anamzungumzia Rebecca tu. Hicho kipindi kizuri sana, naomba kiendelee kutuelimisha. Anaitwa Ahungu Suke toka pande za Singida. Shukran. Mwingine anasema nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Anaitwa Said. Said anasema tunasema asante sana kwa kutegea sikio. Mwingine hapa anauliza nifanye nini? Mwingine hapa anauliza nifanye nini ili kuwa au kuunda klabu. Huyu anaitwa Rashidi Ahmad kutoka pande za Bukoba. Rebecca, unaweza kumsaidia vizuri sana.
Nafikiri maelekezo yote ya jinsi gani mtu au kikundi kinaweza kikaanzisha klabu ya Fema yanapatikana kwenye jarida la Fema. Kwenye ukurasa wa mwisho kabisa. Ukienda kufungua pale ukisoma, tumejitahidi kuelezea mchakato mzima wa jinsi gani wewe kama binafsi au wewe kama na kikundi mnaweza mkajihamasisha mkaanzisha kikundi cha Fema. Kwa hiyo naweza kusema pata jarida la Fema, lakini kama ukishindwa unaweza kuja kwenye ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam. Ukishindwa kabisa, Michael, tunapatikana katika email, tuandikie info@feminahip.or.tz na tutakupa maelekezo ya jinsi gani kuanzisha klabu ya Fema.
Kuna message nyingine anasema maoni yangu, Femina iwe na mada inayozungumzia tajiri mkubwa ambaye ametokea kwenye mazingira magumu. Okay. Mtazamo wake tu au vipi? Asante sana. Message ni nyingi sana, lakini kutokana kwamba muda na wenyewe unatupa mkono, tumejaribu kusoma chache sana ambazo tumeweza kuzipitia kwa haraka haraka hapa. Swala la leo ambalo nataka tulizungumzie na ningependa sana kusikia mawazo yenu wiki ijayo ni kwamba tumesikiliza Jipange leo na tumemsikiliza Jembe. Tumesikia kwamba tukizungumzia kuhusiana na mada nzima ya kujitolea. Na Jembe la leo Amabilis ambaye ni mkurugenzi wa habari kutoka Femina ameweza kulizungumzia kwa undani sana. Nataka nifahamu baada ya maelezo yote haya ni nini ambacho wewe unaelewa kuhusiana na kujitolea, na je, kuna faida zipi ambazo wewe umeziona kwenye swala zima la kujitolea? Ningependa sana kupata majibu yako wiki ijayo. Unatuma kwenda namba 15665 ukianza na neno redio, sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, bila kusahau jina na sehemu uliyopo.
Lakini bila kusahau pia Michael, sio SMS tu, unaweza ukatujibu kwa kutumia akaunti yetu ya Facebook kama Michael alivyotamka pale mwanzo, na pia tuko Twitter. Kwa hiyo majibu yote tutayasoma ya kwenye SMS, Facebook pamoja na Twitter.
Yeah.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, baada ya kusema na Fema, kama ilivyo ada na kawaida yetu, tunakutana na mishemishe za Fema Club au mishemishe za Skonga, ambako hapa basi wana Fema Club wanafunguka kuhusiana na masuala au matukio tofauti tofauti ambao wanakutana nayo kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Na hapa basi tuko na ripota wetu Lina Mkongo ambaye yeye alipata nafasi ya kuhojiana na mtu ambaye ana mishemishe. Sitaki kusema mengi, hebu Lina tupe mambo.
Fema Club. Fema Club. Sauti yako. Mishemishe za Skonga.
Mishemishe za Skonga.
Mishemishe za Skonga.
Mishemishe za Skonga.
Fema Club. Fema Club. Sauti yako.
Wema usizidi uwezo. Amna hiyo wema usizidi uwezo, nimeongea tu hapa jamani. Lakini umeona kilichomtokea Belo eh? Kwa nia nzuri kabisa akaamua kwenda kumsaidia mama watu, kumbe watu wapo kazini. Lakini Rebecca, mimi nina swali. Wale jamaa waliokuwa kazini wakati wa yule binti anaenda, na wenyewe wangemfuata yule mama, wangeenda kumwambia mama, vipi tukusaidie, shinga utatoa kidogo au nini?
Utatutoa kidogo. Kwa sababu mimi kitu kimoja nachowaza hapa, yule aliyemwambia, yule aliyemsaidia yule mama kwamba umetuzibia riziki. Ukiangalia kwa upande mwingine kwenye dhana nzima ya kujitolea na jinsi ambavyo tunaamini ukimsaidia mwingine na wewe you never know utakuja kupata kitu kizuri baadaye. Hao ndio walikuwa wanamzibia riziki huyu binti.
Haya.
Kabisa, kujitolea ni kitu kizuri.
So kwamba binti ndio alikuwa anawabania.
Hapana.
Kaona wana wamekaa pale kitanda mikokoteni yao wanamsikilizia, ikatoka alikotoka kuja kumsaidia mama watu.
Wewe ukiamka asubuhi, wewe ukiamka asubuhi riziki yako unaipanga mwenyewe na mikono yako na jinsi unavyoamua mambo yako ufanye.
Kitaa lazima tukumind.
Usimsingizie mtu bwana, au vipi?
Sasa hii ni Fema Radio Show, Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi.
Yes.
Tunaelekea ukingoni na leo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na swala zima la kujitolea, ambapo kujitolea ndio ilikuwa dhima kubwa ya mkutano wa mwaka wa vijana wa mwaka huu 2014 wa Femina. Tulikuwa tunazungumzia volunteerism au kujitolea. Tumezungumza mengi sana, yamesikika mengi sana, lakini kuna mambo ya msingi sana ambayo sisi tungependa wewe uyafahamu, au vipi Rebecca?
Sawa kabisa. Na kitu kikubwa cha kwanza ambacho tunapenda ufahamu wewe kama msikilizaji wetu ni kwamba kama utaweza kujitolea au kama utajitolea katika jamii yako, faida ya kwanza kubwa ambayo unapata wewe kwanza ni uzoefu.
Yes, experience.
Experience. Kwa sababu kuna kazi zingine ambazo kwa kwenda tu kuomba labda unaweza usipate, unaelewa eh? Au kwa kuamua tu kwamba naweza nikaingia kwenye hii sehemu kwa ile namna ambayo inahitajika ukalipwa, inaweza siwe rahisi. Lakini kama utajitolea, Sawa, eh? Unapata uzoefu, unakaa kwa muda mchache, baadaye unaweza kwenda kuomba na hata wanaweza kukufikiria zaidi.
Yes.
Mimi nikiwa ni mfano, unaelewa eh? Kwa sababu nilijitolea Femina. Nilivyoanza Femina nilikuwa najitolea, na baada ya hapo yes, wanakuona kwa sababu ni rahisi kumuona mtu ambaye anafanya kazi katika eneo lako ukajua ana uzoefu gani, na kama nafasi inatokea unapata ajira.
Unakula ku.
Hiyo ni kubwa.
Yaani Rebecca anachosema ni kwamba anaweza kujitolea sasa hivi anakula keki ya Femina.
Keki sijajua, lakini ninakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kusaidia wakati kidogo na mimi matatizo yangu napunguza.
Sasa ya kula keki. Okay, kuna swala pia la kusaidia jamii.
Yes.
Yeah, hii ni kitu muhimu sana na nadhani vijana wengi sana waga tuna hamu ya kusaidia jamii au tuna mpango wa kusaidia jamii, lakini hatujui tuanzie wapi.
Yes.
Au wengi tunategemea tukisaidia jamii na sisi tufaidike. Hiyo sio kujitolea. Kujitolea ni pale mimi ninapoamka na kusanyana na vijana wenzangu naambia jamani tusafishe mtaa, ndio sisi tunapoishi. Unaona? Hii inakuwa poa sana. Ndio tunapozungumzia swala zima la kusaidia jamii. Moja kati ya vitu au faida za kujitolea ni hizo pia. Na jamii inaona, unafahamu?
Inaona.
Jamii inaona, yeah.
Na hata baadaye kama mtu unakuwa unapenda labda uongozi, ni rahisi zaidi kumchukua yule ambaye unaona kabisa alikuwa mstari wa mbele kuanzisha vitu bila kufikiria kwamba atalipwa.
Yes.
Unajua eh? Kitu kingine kubwa mimi ambacho nakiona pia ni uzalendo. Tukiwa kwenye kipindi ambacho vijana wengi labda tunaonekana hatuna uzalendo na nchi yetu, kujitolea ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba bado tunaipenda nchi yetu, tunaweza tukawa solution ya matatizo yetu.
Yaani tunaweza tukatatua matatizo.
Unaelewa eh? Ni kitu kizuri. Ehe, kabisa. Na ya mwisho kabisa ambao tunaweza tukasema mimi na Michael hapa, kwa sababu najua nyingi zimesemwa na jembe letu la leo, ni kujiamini, ambayo hii inaenda kwa mtu binafsi zaidi.
Yes, confidence.
Ni ujuzi ambao unaopata wewe, unajiamini, unaona kwamba unaweza, ambao ni kitu kizuri kikubwa.
Yeah. Mengi sana tumezungumza leo, mengi sana nadhani umeyapata, kwa sababu hata mimi ndani mengi sana nimeyapata. So shukran sana kwa wewe ambao umetegea sikio Fema Radio Show nusu saa hii hapa leo. Kumbuka tu tunapozima leo pap, wiki ijayo tunawasha tena pap.
Wiki ijayo tunawasha tap.
Vipi? Poa sana. Shukran sana kwa Femina ambao ni kazi nzuri sana kwao, wamewezesha Fema Radio Show iweze kwenda hewani.
Yes. Yeah.
Shukran kwa Rebecca Gyumi.
Aswa.
Amebariki uwepo wangu humu ndani. Mimi naitwa Michael Baruti, mpaka wiki ijayo.
Bye bye.
Take care.